Diamond Platnumz aishtaki CCM chini ya mwenyekiti wake Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ama tunaweza sema Diamond Platnumz atoa lawama na dukuduku zake juu ya CCM kwa rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Asema sasa hivi tunaonekana hatuna thamani tena. Aha, Mtanzania mwenzangu ambaye wewe ni mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Wewe ambaye still bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia kwa wakati kabisa. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Vyama vya siasa toka miaka mingi huko nyuma huwaga vilikuwa na utaratibu wa kutumia wasanii wa muziki, movie, vichekesho na kadhalika kwenye kampeni zao. Tumekuwa tukiona hili mara nyingi hasa kwenye Chama cha Mapinduzi CCM na pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kampeni hizi zilikuwa zikiwaalika wasanii kama mojawapo ya kazi pia, kwani wasanii walikuwa wanalipwa wanapofanya show kwenye kampeni hizi za kivyama. Kwenye kipindi cha uongozi wa awamu ya nne wa rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete mpaka sasa Rais Magufuli kuingia madarakani, tuliona wasanii wengi sana kwenye kampeni za CCM. Baadhi yao akiwepo Diamond Platnumz, Chege, Temba, Madee, Tunda Man, Young Dar es Salaam, Mr Blue, Kina Wema Sepetu na kadhalika, ambapo inasadikika wasanii hao wote walikuwa wanajipatia ugali kutokana na kampeni hizo za chama. Lakini baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani na kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uongozi wake wa awamu ya tano, kumekuwa na mabadiliko. CCM imewakataa wasanii. Agasti 31, 2018, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. Bashiru Ally alipokuwa akifungua kikao cha Baraza Kuu la UVCCM jijini Dodoma, alisema kuanzia sasa CCM haitatumia wasanii wa Bongo Flava kwenye mikutano yake. Tutabaki na bendi yetu ya TOT. Na tukienda mikoani tutawakuta wasanii wa nyimbo za asili. Tunafanya hivi kupunguza gharama. Maneno haya ya katibu mkuu wa CCM Taifa yalimaanisha kuwa hawawahitaji tena wasanii kwenye kampeni zao zijazo. Pia tukumbuke, tunapokiongelea Chama cha Mapinduzi CCM ni sahihi kabisa kumgusa mwenyekiti au katibu wa chama kwa niaba ya chama. Kwa hiyo tunapoiongelea CCM ni sahihi tukisema tunamwongelea Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwani ndiye mwenyekiti wa chama hicho na ndiye mwenye kauli ya mwisho na kubwa kwa chama hicho. Anaweza kupanga ama kuamua lolote juu ya chama akiwa yeye na kamati kuu ya chama. Baada ya hayo yote sasa kutokea, Oktoba 7, 2018 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo wengi walitumia siku hiyo kwa kumpongeza na kumtakia heri na mafanikio tele. Diamond Platnumz yeye aliitumia siku hiyo kwa kumpongeza na kumshtakia ama kumlalamikia juu ya CCM chini ya mwenyekiti wa chama Rais Magufuli. Diamond aliposti picha ya rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika, Bongo Flava Godfather, we love and miss you. Vijana wako leo tumeambiwa hatuna tena umuhimu, hatutakiwi tena kwenye kampeni, hatuna tena thamani. What can we say? Sawa, tunashukuru ila tumeumia. Bongo Flava Godfather, we love and miss you. Vijana wako leo tumeambiwa hatuna tena umuhimu, hatutakiwi tena kwenye kampeni, hatuna tena thamani. What can we say? Sawa, tunashukuru ila tumeumia. Diamond Platnumz aliandika maneno hayo huku akiwa ameweka emoji au alama za machozi akimaanisha maumivu. Kauli hii ya Diamond Platnumz imeonyesha kutoridhishwa na maamuzi ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hii ni kama amelalamika au ametoa mashtaka yake kwa rais mstaafu wa awamu ya nne. Je, rais mstaafu atachukua uamuzi gani au CCM chini ya Dr. Magufuli itachukua uamuzi gani baada ya kuliona lalamiko la Diamond? Sisi hatufahamu, tusubiri kujua. Ila pia mtazamaji wangu wa Limo Media, unaweza kuniachia comment yako hapo chini kuhusiana na hili. Wewe una lipi la kusema? Comment hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe.
Na kulike. Naitwa Princess Qli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.